Nashukuru Gadi TV ambayo leo imefika kijijini kwangu Njani kwa ajili ya kumtembelea kijana James Sangito Ayo ambaye amechaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Tiba Muhimbili Dar es Salaam baada ya kumaliza masomo yake ya high school huko Sengerema. Kijana huyu alisoma katika shule yetu ya kata Nshupu na kufaulu daraja la kwanza mwaka 2015 na baadaye kupangwa huko Sengerema ambako pia amefaulu vizuri elimu yake kwa kupata daraja la kwanza PCB na amepangwa sasa kwenda Chuo Kikuu Dar es Salaam Muhimbili.
Nilizaliwa Tanga, lakini baada ya kuzaliwa kule Tanga nikiwa mdogo, mama alinileta kwa bibi. Kwa nikaishi kwa bibi nikiwa mdogo vile mpaka nakua kujitambua mimi. Sikuwahi kumuona baba yangu. Mama alikuja nikiwa darasa la 6 ndio niliweza kumtambua mama yangu, kumuona. Kwa katika yale mazingira niliyokuwa naishi hakuna ambaye alikuwa ananilipia ada. Kwa nilivyoenda kwa mkuu wa shule nikamwambia kwamba naishi na bibi yangu, na kwa vitu vyote ambavyo nilikuwa navifanya hususan darasani nilikuwa na uwezo. Mkuu wa shule pia nilimuita na bibi, nikaenda naye. Akaenda kumueleza bibi, bibi naye akaenda kuongea na mkuu wa shule. Alienda kuongea na mkuu wa shule, mkuu wa shule akatuelewa. Kwa akaridhia kunilipia kuanzia form 1 mpaka form 4.
Umetuambia kwamba ukuwahi kukaa na mama kwa kipindi fulani, labda baada ya mama kuja yeye alikuambia alikuwa wapi?
Aliniambia kwamba alikuwa Tanga, anatafuta maisha huko Tanga.
Alikuambia baba yuko wapi?
Kwa mama, kwa sababu nilikuwa sijakaa naye muda mrefu, na pia alivyokuja si kwamba alikuja akaishi, hapana. Alikuja tu akakaa kidogo, baadaye akaondoka. Kwa hiyo nilikuwa sijamzoea kama mzazi anapomzoea mtoto wake, kwa hiyo sikuweza kumuuliza kuhusiana na baba.
Umesema kwamba ulikuwa na bibi yako. Je, bibi yako alikuwa na mchango wowote kuhusiana na wewe kusoma?
Kwa kweli bibi alikuwa na mchango mkubwa sana.
Nilikuwa nauza ndizi tu, hamna kitu kingine. Ni ndizi, njikuta mti wangu umekomaa, nakata, nauza, natoa huko hela, nampa mtoto shuleni.
Anapata mahitaji yale madogo madogo ya shule kama kalamu, daftari, uniform.
Umeshasema kwamba mama aliweza kukuta sasa kwamba nawe kidogo ndo unaendelea. Labda mama vipi support yake ikoje?
Mama naye alinipa mchango wake katika kusaidiana kwa kipindi kile ambacho alikuja nyumbani, japo alikuwa hana hela. Hela aliyokuwa nayo ilikuwa ni kidogo, na hiyo hela alitumia pia katika kuniwekea mazingira mazuri, katika kuninunulia vitu, madaftari na kalamu pia.
Ulipofaulu form 4, kombi gani ulifaulu?
Form 4 nilifaulu PCB na kuwa daktari.
Unaishi kwa nani? Nini ambacho sasa unahitaji kwa Watanzania kwa ujumla, kwa ambao wanakutazama kupitia Gadi TV?
Tanzania wote wanaonitazama kwa kupitia Gadi TV, nahitaji mchango wao, wanisaidie kuhakikisha kwamba napata hii hela ili mimi niendelee kusoma. Kiwango ambacho kinahitajika ili niweze kujikimu na kumudu mahitaji yote nilionayo kwa sasa hivi ili niweze kwenda chuoni ni shilingi milioni 1.
Bibi yake ambaye alikuwa anamhudumia mwenye zaidi ya miaka 82 hana uwezo tena.
Nimeshindwa sasa. Sasa naomba Tanzania mnisaidie huyu mtoto wangu aendelee. Ndio naomba tu hilo ombi. Huyu mjukuu wangu aendelee kiasi amefanya vizuri.
Naomba ya kwamba Watanzania wenzetu wenye nia nzuri wamsaidie huyu James Sangito Ayo ambaye tunategemea kesho kesho kutwa atakuwa ni daktari bingwa ambaye atahudumia pia jamii ya Watanzania na hata nje ya nchi akiwa kama daktari. Na pia naendelea pia kumshukuru DC wetu Jerry Muro ambaye amekuwa na sisi bega kwa bega kwa kushirikiana pia na Gadi TV. Tumeweza pia kupeleka watoto wengine wamekwenda shuleni, na hata huyu James ninaamini atapata msaada. Kijana huyu anahitaji tu shilingi milioni 1 ili aweze kupata, aweze kujigharamia, kujikimu.